Wema huwa uozi. Mimi sikutegemea kama ningerudi hapa ningekuta mazingira shwari namna hii. Sikutegemea wala sikuwaza, hasa kwa kijana kama wewe mwenye ndoto na mwenye future pia. Sikuwaza kukuta mazuri hivi, sikuwaza. Nakushukuru sana kwa wema wako. Pokea, chukua, nenda kaanze maisha mapya. Kila la heri.
Mjukuu wangu, kule tulikotoka na hapa hali zote inafanana.
Ndio babu.
Hapa chochote unachopanda kinakubali mjukuu wangu, iwe mahindi, miogo, si nini, hata mpunga. Eneo zuri sana hili.
Sawa babu, mimi kwanza nikushukuru sana babu yangu. Kwa sababu nilikuwa na imani hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kanifikisha sehemu kama hii zaidi yako wewe.
Ndio.
Na nafurahi umenileta hapa na sehemu yenyewe ni ardhi nzuri nimeiona. Sababu naona vitu vimestawi hapa.
Kuna rutuba hapa.
Hata kwako shambani kwako kote nimepaona pale.
Ndio.
Sasa nilichofikiria mimi kitu kimoja. Kabla sijaanza hiki kilimo, naona nipate muda kwanza nikae nifikirie kwa kina, nijue nafanya kilimo gani. Afu ndo nije tulipie mambo mengine yaendelee, ili niweze kupata mazao sahihi na kwa muda sahihi.
Sawa sawa mjukuu wangu, hapo nimekuelewa. Lakini mjukuu wangu, usifanye masiara. Eneo ndio hili hapa. Usifanye ajizi. Wanasemaga mtu ukipata maokoto ndio hapo ufamie jambo. Ukilemaa mjukuu wangu, utakula kwa uchuya kwa kuchagua. Eneo ndio hili zuri, halina tatizo. Usifanye ajizi mjukuu wangu.
Mimi siwezi nikajisahau babu, na nikuahidi tu nitalifanyia kazi ulioniambia.
Basi alifanyie kazi. La muhimu ndio hilo. Sehemu nishakuonyesha hapa. Mimi ngoja nikavune vune bamia kule.
Sawa.
Wajukuu wa kale. Na wewe vipi?
Ndio mimi. Mimi nitachukua kidogo.
Kutoka kidogo eh? Basi usijali.
Sawa.
Bwana we, mjukuu wangu.
Ndio.
Usiongee tena mimi kama vile narudia kama matangazo ya vifo. Eneo ndio hilo ushaliona.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Halina jinsi.
Asante sana baba.
Haya mjukuu wangu. Mimi ngoja nikavune vune kidogo.
Babu. Mbona sielewi nini kinaendelea hapa?
Ndio hivyo. Tembo wamevamia. Wametia hasara kijijini kote hapa. Wamekula mazao yote. Baadhi na raia wamefariki vile vile.
Unataka kuniambia tembo ndo amefanya yote haya?
Wamevamia jioni saa 12. Siku imetoka mbuga za wanyama kwa ndo kavamia huko.
Babu. Okay, ngoja. Bana.
Pole sana kwa yote aliyokukuta.
Asante sana shehe wangu.
Ila wakati upo shambani kuna kitu cha thamani ulikiacha.
Kitu cha thamani ni kitu gani hicho?
Kulikuwa na madini na naamini hukuyaona.
Unataka kuniambia pale shambani kwangu kulikuwa na madini? Basi pengine inaweza kawa bahati yangu. Wacha niende, pengine naweza nikayakuta.
Hapana, usiende. Kutokuyaona, naamini Mwenyezi Mungu ana kusudio lake. Lakini ungeyaona na kuyachukua, ungepatwa na mitihani mikubwa sana, kwa sababu ni mtego ambao ulitegewa.
Mtego. Inawezekana vipi mimi nikategewa mtego tena?
Kama unakumbuka hapo awali, nilikuja kwako na tuliongea vitu vingi sana, na nilikwambia kwamba binadamu akiamua kufanyia ubaya haangalii sababu yoyote, wala haangalii kama unacho ama hauna. Na hao ndo binadamu tuliokuwa nao kwa dunia hii ya sasa.
Asante sana shehe wangu kwa kunifungua macho na masikio kuyajua ambayo nilikuwa siyajui. Mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana kijana. Mwenyezi Mungu akutie nguvu sana kwa haya yote unayopitia.
Changamoto katika maisha ni nyingi sana, lakini licha ya yote magumu hayanifanyi nisiendelee kupambana, kwani bado naamini labda kesho itakuwa zamu yangu na mimi nitapata. Ninachoamini, tumeletewa mitihani ili kujua uwepo wa Mwenyezi Mungu, na pengine hii mitihani inaweza kuwa maandalizi ya mafanikio yetu, kwani hata dhahabu hupita kwenye moto mkali ili kuwa mapambo.